Ushirika wenu AMCOS mmeongeza mambo ya kufanya. Kawaida AMCOS nyingi zinakaa kwenye kukusanya mazao. Tena zinakusanya ili zimpe mtu wakati aende akauze. Nyie mnakusanya afu mnatafuta yule mtu wa mwisho. Wale roasters hawanunui kahawa moja kwa moja, lakini wale mnamtafuta yule aliyemkaribia roaster zaidi ili kuhakikisha kwamba mnapata bei nzuri. Lakini kitu ambacho mnakifanya ambacho nimekifurahia sana ni kwamba mnapanga kuongeza idadi ya mazao ambayo mnashughulikia. Na mimi nawaahidi tutasimama pamoja kwenye hilo, kwa sababu hata ndizi zinahitaji aina fulani ya mshikamano. Ndizi zinalimwa vizuri sana za Mamsera, tamu nzuri kweli kweli. Na soko tunaanzisha hapa, lakini tunahitaji bei nzuri ya wakulima wa ndizi, na bei yake si nzuri. Sisi tumeleta kampuni ya Twiga ya Kenya kununua ndizi. Tungependa wakija hapa Mamsera wapitie AMCOS. AMCOS isaidie kuwapanga wakulima ili tusipigwe. Kwa yale mazao ambayo mtaona mko tayari kuanza nayo, nitumieni kama mbunge na waziri, tuangalie nini tunaweza tukafanya. Mnaingia sio mengi kwa wakati mmoja. Tunaingia moja, tunalifanyia kazi vizuri, mambo yanakwenda, tunaingia jingine. Kwa sababu shughuli zote tukifanya kwa ushirika, tuna uhakika wa kufanikiwa vizuri zaidi. Kwa hilo tutaenda nalo. Sasa changamoto zote umezisema, la magunia tutalifuatilia, na Jacqueline ameniambia kujua nini kinaleta changamoto hii ya magunia, tutalitatua kwa sababu la kitaifa, wala sio la hapa tu. Lakini nyie nani wapongeze hati safi ya kwanza. Sikushangaa kwamba AMCOS ya Mamsera hati safi, au vipi bwana? Mamsera oye! Mimi najivunia bwana. Najivunia kwa kazi yenu nzuri. Kuna changamoto nyingine ambazo tunazitatua kitaifa. Ningeomba niwaambie nyie viongozi wangu. Tatizo la kuwa na AMCOS yenye wanachama wachache sana, lakini inahudumia wakulima wengi. Nyie hapa mmesema mnahudumia wakulima 10,000, sio? Na zaidi. Lakini wanachama ni 1,800, 2,000. Na amri inasema kwamba mazao ukitaka kuuza uza kwa nini? Kwenye AMCOS. Tuna kazi kubwa ya kuhamasisha na kutafuta namna wakulima wote wanaonufaika na huduma hii bora wawe ni wanachama, kwa sababu itasaidia hata kuwafundisha vizuri. Najua wengine wanatoka nje ya Mamsera wanakuja kuuzia sisi, kweli? Nafahamu wanatoka kwa sababu ya kazi nzuri mnayoifanya hapa. Wanakuja wanakimbilia Mamsera kwa sababu Mamsera anafanya kazi nzuri. Lakini changamoto hii ni ya kitaifa. Tunahitaji kuhamasisha watu wengi zaidi wajiunge na ushirika, waone kwamba una faida. Kwenye hilo tunaliangalia kitaifa, lakini kwa sababu tayari mmeshaonyesha uwezo mkubwa, na nyie tusaidieni kwenye ubunifu. Hilo moja. La pili ambalo tunaangalia namna ya kulitatua ni mkulima wakati ana mazao yake shambani anahitaji fedha, aweze kupata zile fedha kabla ya siku ya mauzo, na hilo linahitaji moja, AMCOS na SACCOS kuangalia namna ya kufanya kazi pamoja, kwa sababu nikiuza kahawa yangu leo sihitaji fedha, nidundulize, alafu yule ambaye kahawa yake haijakamilika anahitaji fedha akope, na dawa ya kukopa ni kufanya nini? Ili matokeo yake tusipate watu wakuja kununua kwa bei ndogo kwa sababu ya dharura ya mtu anataka kupeleka mtoto shule au ana mgonjwa na kadhalika. Hilo tunaliangalia kitaifa, lakini nawaambieni wenzangu wa Mamsera, kwa sababu ya uongozi bora mlionyesha, mnaweza mkatusaidia na nyie kuangalia tunafanyaje kwenye hilo. Tunafanyaje hilo mtu akiwa na mahitaji ya fedha sasa hivi ya haraka, ili tuweze kulitatua kama changamoto. Kwa upande wa SACCOS, tuendelee kuimarisha SACCOS yetu. Lengo letu huko mbele tuwe na microfinance. Sisi Rombo, nazungumza kama mbunge, huku vijijini tutakuwa ni M-Pesa economy, kutegemea watoto wetu walioko nje, walioko Arusha, walioko Moshi, walioko Dodoma, ndio wanaleta fedha za kuendesha familia. Sio kila kaya ina watoto walioko nje huko wanaleta fedha. Tunahitaji utaratibu utakaomwezesha mtu hapo hapo alipo aweze kupata kipato, anunue bima ya maisha na kusonga mbele. Ni changamoto kubwa, lakini lazima tusimame nayo. Na mimi nasema kama tunaona nchi kama Israel ambalo ni jangwa, wanaotesha matunda, wanauza Ulaya, Sisi wenye ardhi iliyo nzuri tutashindwa nini tukijipanga kiushirika kuhakikisha kwamba mtu katika shamba lake anapata fedha za kumkimu na kusogea mbele? Hilo tutaenda nalo. Kuna project nyingine ya ndizi, ngoja nisiseme hapa, nilizungumza juzi Mashati pale, lakini hilo tutaiacha kwa sababu nitakuja kufanya mkutano mkubwa wa hadhara kuzungumza. Lakini kwa ujumla wake, Mamsera mmenifurahisha sana sana, na ripoti yenu inafurahisha sana. Ni somo zuri kwangu kama waziri wa kilimo, kama ambavyo nilivyoenda Kahama nikakuta chama cha ushirika cha Kahama kinafanya vizuri kweli, kikiongozwa na mwenyekiti yule Cherehani, mpaka nikamtuma nikamwambia njoo Kilimanjaro ongea na hao wenzangu wa KNCU. Nadhani walifanya mkutano pale mkuu. Nilimtuma nikamwambia nenda, na Kilimanjaro ilikuwa ya kwanza kuwasha mwenge wa ushirika, tukaweka juu ya mlima Kilimanjaro ukamulika hata nje ya mipaka yetu. Afrika nzima, chama cha kwanza cha ushirika wa mazao cha Mwafrika kilizaliwa Moshi. Hatuwezi kubaki nyuma. Lakini sasa wenzetu wa Kahama wameenda vizuri sana, na sisi tusiwe wavivu kujifunza kwa wenzetu. Kwa hiyo Bwana Cherehani alikuja hapa, lakini na wewe Mama Sawira na bodi yako mna kazi ya kutusaidia AMCOS nyingine. Twende mbele, tushikamane mkono, mnisaidie kama waziri, kwa sababu ushirika ukifanikiwa hapa na nchi nzima tutakuwa tumetimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotuweka kwenye madaraka. Kwa hiyo tutakwenda pamoja, sio jamani? Haya, Mamsera oye! Sitosema tena sana kwa sababu tuna safari nyingine na Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Napenda tu kukushukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Moja, katika mkoa mzima wa Kilimanjaro zile fedha zilizotoka IMF na rais wetu akasema zigawanywe kwa uwazi kwenye mambo ya afya na elimu, kila mtu ajue, zisimamiwe na viongozi na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Zile fedha zilikuja kwa sababu ya changamoto hii ya uviko. Kwenye madarasa 44 mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya kwanza kumaliza kazi hiyo ni wilaya ya Rombo. Na tulikuwa mkoani kule, mkuu wa mkoa alisema yafuatayo: nampongeza sana mkuu wa wilaya ya Rombo na timu yako yote kwa kazi nzuri. Na mheshimiwa mbunge, na kuomba kawaambia wananchi wa Rombo tunawashukuru kwa sababu mmejitolea sana kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakamilika. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuleta salamu hizo kwamba Rombo imeng'ara kwa kuwa ya kwanza kumaliza ujenzi wa yale madarasa katika mkoa wa Kilimanjaro. Rombo oye! Sasa kuna watu wanapita pita wanasema Rombo walevi. Walevi wanamaliza madarasa mapema jamani? Wanaweza kweli? Wanaweza? Wanaweza? Lakini wacha watutanie tu, sisi tunaendelea kuchanja mbuga au vipi jamani? Okay, wako vijana wawili watatu hapa wanaweza kunywa, lakini kila mahali Tanzania nawaona. Lakini Rombo ukiangalia walivyovaa hivi, mkuu wa wilaya hawa, unaona nyuso zao, mavazi yao, makazi yao,
Hata elimu
Hata elimu Rombo ni barabara.
primary kimkoa Rombo imekuwa ya nne.
Mmesikia jamani? Mnasikia kwenye primary mtihani Rombo imekuwa ngapi?
Ya nne.
Kwenye halmashauri 7.
Na kisekondari inayokuja sasa Rombo inakuwa ya kwanza, andikeni hapo.
Rombo oye! Rombo oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mungu amekuleta tu, ni Mungu ametusaidia, rais akakuleta hapa. Wakati napiga kampeni, uchungu mkubwa ni kwamba Rombo ilikuwa ya mwisho katika halmashauri ya Same, Mwanga, Moshi mjini, Moshi vijijini, Rombo, Hai na Siha, halmashauri 7 tulikuwa wa mwisho.
Mwaka huu imekuwa ya nne
Imekuwa ya 4 na hajakaa muda mrefu.
na sekondari inakuwa ya kwanza.
Ya ngapi jamani? Rombo oye! Basi bwana, sisi tunafurahi na kushukuru sana wewe na timu yako yote, na dasi wetu na mkurugenzi wetu na madiwani wetu na viongozi wote walioko hapa. Ukinipa mic kwa sababu niko Rombo nyumbani naweza nisiachie kuongea, lakini inatosha hapa. Mungu awabariki sana. Hebu tume tena salamu kwa rais wetu. Hebu nione. Samia oye! Asanteni sana.